J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tuko Benjamin William Mkapa asubuhi mapema sana kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Bravos. Niko na mama yangu hapa, atajitambulisha kwa majina, lakini pia atasema ametokea wapi. Bila shaka ni shabiki wa Simba Sports Club. Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwana.
Mimi niko vizuri kabisa. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Big Grace Andrew, natokea Goba
Unatokea Goba hapa Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam.
Umefika mapema sana Benjamin Mkapa. Nini kimekuhamasisha kuwahi?
Nimehamasishwa kwa ajili ya timu yangu. Nimeamua kufika mapema kwa ajili ya kuandaa. Yaani tumekuja kuandaa uwanja. Tumekuja kuandaa uwanja ili wanapokuja wakute tumeisha safisha.
Kusafisha si tangu jana?
Na leo bwana, leo ndio siku ya shughuli. Na leo siku ya shughuli.
Mnasafisha uwanja umechafuka?
Tuna mwaga maji, maji ya baraka, maji ya baraka. Tunasafisha kumwaga maji ya baraka kama kuna takataka zilibaki jana. Kwa hiyo leo waliosafisha jana walisafisha. Sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya maji ya baraka.
Hamtaki ile roho ya kufungwa.
Roho ya kufungwa hatutaki, tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaikemea kabisa. Hatutaki kabisa roho za kufungwa, tunazikataa. Kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yetu na sisi tunawakataa wageni, sisi ni wenyeji. Kwa nini mgeni aje kwetu atutawale? Sisi ndo watawala.
Kwa jana mtani wako katawaliwa.
Katawaliwa kwa sababu hana nyota na hana utukufu wa Mungu. Wenye utukufu wa Mungu kama sisi hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi na Mungu. Sisi tunafanya kazi na Mungu. Kila kitu na Mungu, mtangulize Mungu, kila kitu kimtanguliza Mungu hakuna jambo lolote linaloshindikana.
Yanga hana utukufu wa Mungu. Yanga hawana utukufu wa Mungu.
Wautoe wapi wakati shughuli zao zote wanafanya shughuli za kiganga, za uchawi, za nini? Sasa utukufu watautoa wapi? Mungu hafanyi kazi na ushirikina. Mungu anafanya kazi na watu wanaomtukuza Mungu.
Leo unategemea nini kukiona hapa vijana wako karibia 11 ambao wataaminiwa na mwalimu kuanza?
Mle ndani kuna 22 timu zote mbili. Sasa katika timu mbili pale kuna timu moja ambayo nyewe wote mnaijua, waandishi mnaifahamu, ile ni Simba. Simba yani ni Simba ya kimataifa. Ile ni Simba ya kimataifa, na ikishafika uwanjani Simba ya kimataifa inafanya kazi yake. Ni Simba wa Yuda wale wanapoingia mle ndani wanakichafua. Sisi tumekuja kukichafua, ndio maana sisi unaniona mimi ni mama. Mimi ni mama wa watoto, mama wa Simba. Kwa hiyo ninapofika hapa nakuja kwa ajili ya kufanya kazi na watoto wangu. Mimi nipo na watoto, wale ni watoto wangu, ndio.
Wana Simba mnasema ubaya ubwela umerudi, ndio huu ambao tunauona hivi sasa.
Ndio tunafanya yani ubaya ubwela. Wao wenyewe si wanasema kwamba hawana mtu wa kuwafunga, labda Mungu awashushie malaika atoke mbinguni. Sasa malaika kawashushia wa kutoka mbinguni, ndio hawa wanaofanya kazi sasa. Wamewafunga hao malaika waliowataka.
Msimu
Mungu.
huu mnauona ubingwa wa kwenu.
Kwa nini sasa tuko juu, tunaona wasiwasi gani wakati shughuli ni ya kwetu, huu mziki wetu? Tuachie, kazi imeshakuwa ya kwetu. Yaani ubaya ubwela, ubaya umesharudi. Sasa hivi tumeshatawala, uwanja ni wa kwetu, Lupaso, yani ni ya kwetu. Hakuna mtu mwingine atakayetawala tena. Sisi ndio watawala tena hapa.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri watani zako, nini unachokuambia?
Mimi washauri zangu, kitu ambacho naweza kuwashauri, jambo la kwanza watulie. Unapopita kwenye magumu, kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Unapopita kwenye magumu inabidi utulie. Utakapotulia ujipange upya. Sisi tulijipanga, wakatuona wapumbavu, wakatuona wajinga. Sisi tuliona mambo yamekuwa magumu, tulivyo mambo yamekuwa magumu, tukakaa tukajipanga. Kwa na wao wajipange, wasipaniki. Wakipaniki wanaharibu kila kitu. Mimi nashauri kwa sababu wote ni watoto wangu. Mimi Yanga, Simba, ila Simba ndo ya kwangu, ndo watoto wangu. Ila Yanga ni watoto wa jirani yangu. Yanga ni watoto wa jirani yangu, mimi watoto wangu ni Simba, ila Yanga ni watoto wa jirani yangu. Mimi nawaambia hivi, watoto wa jirani yangu, jipange, anza upya. Waanze upya, wajipange, Basi mambo yaendelee, lakini kufukuza kocha, kufanya nini, sio kwanza kukamata wachai, kukamata nini, bado hawajafanya kitu chochote.
Sasa unawaambiaje mashabiki ambao mpaka sasa bado wako nyumbani? Inawezekana wengine wameshamaliza kupiga kura.
Na waita waje waone mechi nzuri, mechi tafu, mechi yani mechi ya kimataifa, ndio waje waangalie mchezo mzuri. Yani tunaingia sasa sisi wenyewe, watoto wa mjini, watoto wa mpira, watoto tafu, yani wa Fadro. Tunataka waje wote, tunawaita waje. Wasibaki nyumbani, waje angalie mpira mzuri, mpira ambao una upendeleo, mpira ambao yani sio wakayoko. Huu ni mpira, ni mpira. Huu sio mpira wa kayoko huu.
Nikushukuru sana. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.